Gentlemen, hit them up with this one.
Kama nawe pia ni miongoni mwa watu ambao wamekwisha kukutana na hii habari ambayo imekuwa ikitrend kwa sana, hasa upande wa kurasa za Instagram za mastaa mbalimbali, ikisema kwamba kampuni ya Apple inalifanyia kazi kuja na smart ring, yani pete za ndoa ambazo zitawaruhusu couple ya mume na mke kufahamu kila mmoja kile ambacho anakifanya. Yani kwa mfano mume akiwa ameivalia pete hiyo, basi na mkewe pia akiwa ameivalia, kila mmoja tu kwa kifahamu matendo yote ambayo mwenzake anafanya, ikitokea kukutana na watu, kuwasiliana na watu, kukaa ama kufanya matendo yoyote, kila mmoja pia atalifahamu hilo. Na sio hivyo tu, wataweza pia kuwa na uwezo wa kumtrack mwenzake ni wapi ambapo yupo. Sasa ni kweli hii taarifa ni ya ukweli, na Apple kampuni hii imesema kwamba inalifanyia kazi hiyo, yani kuja na hizo pete ambazo wamezipa jina la IDO, yani I do. Na katika maelezo yao wamesema pete hizi, yani smart rings, ukiachana uwezo wake wa kuwa track wapenzi, kufahamu matukio mazima ambayo anayafanya, lakini pia ikitokea mwenzi mmojawapo ameizima pete hiyo ili mwingine asifahamu matendo yote ambayo anayafanya na kumtrack mahala alipo, basi mwenza mwingine atakuwa akipata alert ya kwamba mwenzake ameizima pete hiyo kwenye button maalum. Ukiachana hilo, pia pete hizo zote za wahusika wawili, yani mume na mke, zitakuwa zina uwezo wa kupima mapigo ya moyo, presha ya damu na kiasi cha matumizi ya vitu ambavyo vina asili ya utamu na kadhalika. Ukiachana hilo, kampuni ya Apple imesema ukiachana ring hizi kuwa na uwezo huo, I do smart rings zitakuwa pia na uwezo wa kubadilika rangi kutokana na mood ya mtu ambayo anayo. Yani kwa mfano mwenza huyu kwa sasa akiwa na mood fulani, basi akitaka pete yake badilike rangi itakuwa hivyo. Sasa kama unavyoona kupitia picha hizi, hizi ndo smart ring za wapendanao kutokea kwenye kampuni ya Apple ambazo zinaitwa I Do. Nataka ushushe comment yako niambie kitu. Unadhani zinaweza kufanya vizuri sana sokoni zikiingizwa sokoni, yani kwamba watu ambao ni royal hawataki matatizo watakuwa ni watu ambao watazinunua kwa haraka zaidi, ama Apple wanaweza kuwa wameingia chaka? Na wewe pia una mtazamo gani juu ya hili? Shusha comment yako kibepari na kila kitu kiwe safi. Utadhani Sofia Mwanza. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.